Ndugu zangu, bado tunaendelea na tafiti katika upande wa kijiji hiki cha kijiji wanapolima mananasi kwa wingi panaitwa Kiwangwa. Ni kijiji maarufu sana katika kilimo cha mananasi. Tumekuja kuweza kutembelea mashamba pori huku kwa lengo la kuweza kutizamia mashamba ambayo yanaweza yakatuwezesha kuwekeza kilimo cha chakula au vyakula vya asili. Lakini katika pitapita yetu tukiendelea na tafiti zetu, tukaja tukakutana na mti huu. Mti huu, kameramani, naomba uzumu kwa ajili ya faida ya Mwanaafrika. Uzumu kwa ajili ya faida ya Mwanaafrika. Mti huu mara nyingi hutumika katika upande wa tiba za kuku. Unapokuwa na kuku wana matatizo ya maradhi ya mdondo, basi mti huu ni mti ambao unaowezesha kwa kiasi kikubwa kuweza kuponesha maradhi ya kuku, haswa kuku. Unaweza ukawa na kuku hata 100 au zaidi ya 200. Kuku hao unapofika wakati wa mdondo, basi kuku hao kila siku utakuwa unachinja watatu, wanne, watano, wa sita. Dawa ni hii hapa, sikutanii, dawa ni hii. Chukua dawa hii kisha nenda kaiponde. Ukishaiponda imelainika, weka kwenye chombo ambacho kinatumika kunywea maji kuku. Kila kuku atakapokuwa amefika pale akinywa yale maji, ndio itakuwa biashara imeishia hapo. Inasaidia kuweza kuimarisha kinga za kuku kwa ajili ya kuto kupatwa na maradhi, lakini pia inasaidia kwenda kutibu maradhi ya kuku. Yaani kwa mfano kuku anapokuwa tayari kaishaathirika, inakwenda kusaidia kuweza kuondoa maradhi hayo kwenye kuku. Kwa hiyo ni dawa moja nzuri sana. Ukiitizama unaweza ukaidharau, lakini ni dawa moja nzuri sana. Tunaita mnyonge. Huu unaitwa mnyonge. Ni mti wa mnyonge. Mnyonge. M O O N G E. Mnyonge ndo jina la huu mti. Kwa hiyo unapoponda huu, tegemea kuweza kuponesha kuku wako. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa faida nyingine hii ambapo tumeona kwamba tunapofika sisi wengine sehemu kama hizi, hii ni fahari yetu. Kwa hiyo hatuoni tabu kuweza kunufaisha Waafrika wenzetu katika upande wa kuwapa faida hii. Naam, nikiwa nimeambatana na huyu tunaita ni babu yetu katika dawa za asili pia. Amekuwa ni mdau mkubwa sana wa kuweza kufuatilia masomo ya Mkali Malela Herbalist Clinic. Lakini pia tulipata bahati ya kuweza kuwa naye huku katika mizunguko ya hapa na pale. Naomba jitambulishe jina kidogo tu kwa nafasi yake pia mumfahamu. Ni babu yetu, huwa napenda kumtania kwa sababu ni Mzaramu, mtani wangu. Mimi ni Mnyamwezi na yeye ni Mzaramu. Kwa hiyo tunapokutana matani yanakuwa ni mengi sana, nusu ya kunasana makofi. Kwa hiyo hata makofi ninaweza nikamnasa hapa mbele ya kamera na nyinyi mkashuhudia, wafuatiliaji wa vipindi. Kwa hiyo nitaomba aweze kujitambulisha kidogo tu, halafu baada ya hapo tutaendelea na.
Jina jina unalifahamu ni Regani, ndio zaidi wengi wanaifahamu.
Unaitwa Legani.
Eh.
Sasa waambie Waafrika.
Mimi naitwa Regani Mbwana. Kwa hiyo huu mti kwa dawa ya kuku unasaidia sana, kwa sababu hata Wazaramo kabila yote wanajua hii ni dawa, asiwe Mnyamwezi, asiwe Mzaramo, asiwe Matumbi, asiwe kabila gani. Ukimwona hivyo huyo mtu kazaliwa mjini, kakulia mjini, akizaliwa kijijini, vitu hivyo anavifahamu vizuri sana, naona. Na hawa Wanyamwezi ni tabia zao kuwa na vitu kama hivi, kuita nyonge. Aha.
Unaona sasa kachomekea hapa na utani, ananiambia Wanyamwezi ndo tabia zetu sisi kuuita huu mti wanyonge. Lakini ndugu mfuatiliaji, ni miongoni mwa vipindi vyetu kama nilivyotangulia, anaitwa Ramadhani Mbwana au Legani Mbwana.
Ndio jina nikabidi wanifahamu wengi.
Ni naam, ni almaarufu Legani. Kwa hiyo ukifika tu katika jiji la Dar es Salaam, kata ya Kunduchi, ukitaja tu Legani ni mzee ambaye anafahamika sana. Tumekuwa naye katika kipindi kirefu, uanzishwaji wa Mzimu wa Afrika, tumekuwa tukishirikiana naye kwa nyanja mbalimbali kuweza pia kutupa nyenzo walizokuwa wakizitumia kipindi hicho katika upande wa kujitibu mpaka wamefikia umri huu. Kwa hiyo kuwa nasi katika kipindi chote tunachoendelea kuweza kufanya tafiti zetu, naamini utavuna vingi. Asanteni sana, tuwatakie siku njema.